Hello, mambo vipi mwanaburudani? I hope uko fresh. Ni Jumanne nyingine tulivu kweli kweli. Niko hapa tayari nimekaa kwa ajili ya kupa zile story ambazo zimetrend zaidi duniani kwenye upande wa burudani, na maanisha kwenye upande wa muziki, movies, sijui vichekesho huko. Mimi na deal na maceleb sana sana, lakini hata wewe ukizingua ukatrend, basi usishangae ukajikuta kwenye the trend. Na mimi naitwa VJ, Monday to Friday ndio siku ambazo tunasomana hapa 9 kamili za mchana. Niko hapa kukujuza yale yote ambayo yamezidi kutrend. Tukianza hapa kibongobongo, na maanisha Tanzania. Bwana bwana bwana, kwanza ministry imeingia kwenye trend. Inaongelea upande wa pili, yani upande wa gospel, kwamba leo kwenye trend niko na habari ya hawa maminister wanaitwa hivyo, watumishi wa Mungu. Namuongelea Beatrice Mwaipaja, Martha Mwaipaja, lakini pia kuna binti hapo katikati amehusishwa anaitwa John. Ni John nani? Basi nikusihi tu kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivi, lakini pia usiache kutufollow Instagram, Facebook, Twitter, TikTok huko jina ni moja tu, npoint_tz. Unakuwa umetisha sana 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 sana. Sasa tukirudi kwenye story zetu ambazo nimekuandalia siku hii ya leo, I do hope kwamba tayari umeshapita kushoto na kulia, umesikiza nyimbo ya Martha Mwaipaja ikisema nifundishe kunyamaza. Kuna muda bana mambo yanakuwa mengi mpaka unaona ukimya nao ni jibu tosha sana. Tena ukimya ni jibu ambalo linapiga makelele kuliko hata jibu ambalo limetolewa kwa sauti na ikasikika. Sasa kumekuwa kuna commotion inaendelea tangu siku ya jana ambako mdogo wake na Martha Mwaipaja na maanisha Beatrice alisimama kanisani akitoa ushuhuda kipindi kukiwa kuna graduation, lakini ushuhuda wake ulikuwa ni mrefu sana kama wa dakika 46 hivi. Na kama unajiuliza kwenye ushuhuda watu wamechukua pati gani kubwa na imekuwaje mpaka ushuhuda huo umeenda viral ukaja ukaingia kwenye trendi ya Tanzania, basi nikueleze tu kwamba haya yote yameanzia kipindi Beatrice Mwaipaja akiwa anatoa historia ya familia yake kwamba yeye amezaliwa na dada yake na dada yao mkubwa pia yupo ukiachana na Martha, lakini pia amesema kwamba wamelelewa na mama tu bila kuwa na baba. So the story imeanza kuanzia wako wadogo mpaka wanatabiriwa kuja kuwa ma ministers wakubwa hapa Tanzania, na tumeona dada huyu anahubiri Injili lakini pia anaimba okay, lakini tukimwangalia dada yake Martha Mwaipaja na tunamjua vile vile kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, right? Sasa ameelezea mpaka pale ambako Martha amepata fame, yani amepata ule umaarufu na sasa hivi tunamfahamu Martha, akiwa anaelezea kwamba sasa hivi anatumia mpaka gari yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. So tunajua kabisa kwamba muziki na uminister umemuingizia pesa Martha kiasi gani, na pia tumeshamfahamu kama Martha Mwaipaja, kwa hiyo tunamjua ni jina kubwa. Kwa hiyo hapo pia tunaangalia kwamba amekuwa famous kiasi gani kupitia huo huo uminister ambao alitabiriwa tangu wako wadogo. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno yake dada yake au mdogo wake na Martha Mwaipaja, namwongelea Beatrice, aliposimama kwenye madhabahu jana hapo Goba akawa anaelezea historia yao, lakini imeenda mbele zaidi na watu tukawa tumefanikiwa kuquote baadhi ya maneno ambayo ameyasema, including kusema kwamba pamoja na kwamba Martha anatembelea gari ya kiasi hicho, lakini pia anawasaidia wengine ikiwemo kuwaponya wale wote ambao wanasikiliza nyimbo zake, kwa maana nyimbo za Injili za Martha Mwaipaja. Lakini imekuwa tofauti kwenye upande wa familia yake, kwa sababu Martha ameisahau kabisa familia yake including mama yake mzazi ambaye amepata shida kuwalea ndugu hawa wawili kuanzia wako wadogo mpaka sasa hivi walipofikia, mpaka sasa hivi Martha anajiweza na anafanya mishe zake kama kawaida. Sasa mimi sitaki kuongea sana, tusikilize hii clip ya mdogo wake na Martha Mwaipaja Beatrice akiwa anaelezea hayo yote, lakini akiwa anaelezea kwa machungu kabisa ni jinsi gani Martha amejitenga na familia yao.
Yanalipuka hayo maroho. Yanasema tuko tayari watoto wake, amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari. Na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata Hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana.
Ehe, tumesikiliza hiyo clip, ina maneno mazito kweli kweli. Ukikaa ukatulia ukayasikiliza, hata wewe kama una ndugu halafu yani kuna namna fulani unaona ina uzito wake. Hata siwezi nikaitolea comment. Ai, leo VJ wa kuongea nimekaa pembeni, sitoi comment yoyote kwenye hilo swala. Lakini tuendelee mbele, tumekuja kujuaje kuhusiana na hii clip na mambo yameendaje viral. Na hii ni baada ya huyo mtoto wa pili sasa aliyetajwa kwenye hiyo video, na maanisha John, ambaye anatajwa kuwa mtoto wake na Martha Mwaipaja, lakini dada yake amekanusha kwamba hamfahamu kwa sababu hajamfahamu labda dada yake akiwa amebeba mimba ya huyo John mpaka pale alipokuja kumleta duniani, lakini imekuja kutambulishwa duniani kwamba John ni mdogo wake. Sasa John bana, imekuja kuonekana kwamba yeye ndiye anayeleta utatu mtakatifu pale kwa Martha pamoja na familia yake, na yeye kwamba amesimama mtukati kuhakikisha kwamba familia hii inakuwa na mtafaruku na wanazidi kugombana. Ukweli mimi siufahamu, lakini tusikilize pia maneno ya John. Instagram anatumia kama Sister John Martha Mwaipaja. Yeye akawa amejibu kupitia hiyo video ambayo ameiona huko YouTube kama ambavyo mimi nimeiona na wewe umeiona sasa hivi kwamba Beatrice, hatukutaki kwenye familia yetu. Ishi maisha yako, kaa mbali na mama yangu, kaa mbali naye. Ulitaka kumwekea sumu, ukasema shetani amekupitia, ulimtelekeza mdogo wangu Kigamboni apotee yote. Unawaza mali, ni mama gani huyo unayemwongelea wewe? Maana mama yake yeye ana mume wake. Tafuta pesa zako binti, hakuna urithi wa dada, ni urithi wa baba. Hatukutaki, hatukutaki. Ishi maisha yako kwa kuwa mi nipo hai. Hehehehe. Unataka niwage mambo yako mitandaoni. Na nadhani alitaka kusema kwamba unataka niweke wazi kwamba mambo yako mitandaoni. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa kwanza ambao Beatrice ameutuma, na ni kama masaa 5 hivi yaliyopita kuanzia sasa hivi ukirudi nyuma. Lakini ujumbe mwingine ambao ameuandika hapa, unakumbuka laana ya Martha Mwaipaja kwamba utaanza kulia maisha yako yote. Ndo kwanza asubuhi utalia kila madhabahu, utalia kila kona, utatamani nyota yake haitoshi, kumuua haitoshi, unataka mali zake. Hii dunia itakuliza, utalia na kulia, umeshindwa kulia. Mtoto wako ukamtelekeza, mume wako, tafuta hela ulee watoto. Sawa, hii inaitwa mwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Kwa hiyo mbele zaidi huyu mtoto wa Martha Mwaipaja John naye amezidi kumwaga kile ambacho kinasemekana kama hapo kwamba tunakuja kujua kumbe hata Beatrice ametelekeza vile vile watoto. Na according to Beatrice ni kwamba anachokitaka kwa Martha basi ni hizo pesa yake na ufame, na maanisha na umaarufu ambao bibie Martha au niseme mwinjilisti Martha amejizolea kupitia uimbaji wake. Kumbuka dada mtu pia ambaye ni Beatrice naye ni mwimbaji na ni minister mzuri sana. Kama umepata wasaa wa kumsikiliza ukasikiliza maneno yake, ni moja kati ya watu wazuri na wanafundisha vitu vizuri, na ukivisikiliza hivyo vitu utafika mbali. Lakini ugomvi wao haukuishia hapa kwa sababu kila mtu alikuwa na lake la kusema. Sasa tuende mbele ambako Wolper Stylish, huyu ni Jacqueline Wolper, yeye amecomment na kuandika, mbona kama kalia uongo hivi? Mimi nakataa. Kipo tusichokijua kwa baadhi ya ndugu wa mastaa, wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zao kwa jamii kwa mambo kama haya. Hata hiyo nyimbo ya Nifundishe Kunyamaza mimi inanihusu sana. Msitufanye tuamini kila anayelia analia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili tutaona mpiga mawe huyo dada na huyo mama, kwani ilikuwa ina ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu? Akaweka pale alama ya kusonya kwamba msiu sijapenda NB.
Fanya kazi, usitegemee cha nduguyo, ndiyo yako imejaa chuki na Mungu kakunyima machozi ya kweli, shame on you. Sasa huyu ni Jacqueline ndugu yangu. Ni actress wa Bongo Movie. Sasa mambo yameshakuwa mengi sana sana sana, sitaki niingie kuweka comment nyingi huko, lakini unaweza ukaweka comment yako tuambie kwenye hii triangle, ugomvi kati ya Martha Mwaipaja dada yake, lakini pia mtoto wake na Martha Mwaipaja umekaa vipi? Na wewe unadhani ni Martha anastahili kuongea ili kujibu haya mashtaka yote ambayo yamewekwa wazi madhabahuni, au unadhani it was very wise kwa dada yake ambaye ni Beatrice kunyamaza tu kimya akaacha ugomvi huu ukaendelea kuwa ugomvi kati ya familia, au ingewezekana angemfuata tu hata mtumishi wa Mungu mmoja akamweleza kuliko kumwaga mchele kwenye kuku wengi, kila mtu anakuja anajizolea bahati yake. Kama pia kuna katriangle fulani hapa, nizidi kukukumbusha tu kwamba ukiwa kama umefikiria na umesoma story hii na umesikiliza story hii kwa makini, utajua tu sio Martha Mwaipaja peke yake na huyu ambaye wamejikuta hapo kwenye ugomvi wa familia. Ni mastaa wengi sana tunaona mpaka sasa hivi anakuambia mimi sitaki kabisa kumsaidia mama yangu, labda mimi sitaki kabisa kumsaidia baba yangu, mimi sitaki kabisa kumsaidia kaka yangu. Na hii inakuja kwenye ile msemo wa kwamba support ni 1% na congratulations ni 100%. Na hii nakuta pale kuna mtu anakuwa anajitafuta, labda ndo kama hivyo ameanza kuimba, let's say ni mtangazaji kama mimi, anatafuta kazi, anafanya nini, anaimba, anatangaza mitandaoni, anafanya nini, lakini hakuna mtu ambaye anakuwa anampa support, sio familia wala sio rafiki zake wa jirani. So mtu kama huyo ikitokea amekuja amefanikiwa and then amekaa on top of the world, I say, kusema ukweli kila mtu ana namna yake ya kuhandle mambo, lakini kuna wengine wanashindwa, yani anashindwa kusamehe kwamba kipindi natafuta labda watu walikuwa hawanipi support, lakini since nimeshapata ngoja tu niwe na moyo mkubwa niwasaidie. Tuliona hii hata kwa huyu ndugu wetu msanii mkubwa kabisa kabisa kabisa, anamwongelea Diamond Platnumz na baba yake, kwamba ni kama walikuwa wako, yani kuna mzani umekaa namna hii, kuna mzani huko juu afu kuna mwingine huko chini. Hapa juu tunamuona Mama Dangote, lakini huko chini tunamuona Mzee Abdul yuko wapi? And then tumwangalie Diamond Platnumz. Sina hata haja ya kukuelezea who is he. Bora Martha Mwaipaja na hiyo gari ya milioni 100. Hebu niambie Diamond ana gari za bilioni ngapi? Labda hapo tunaweza tukaelewana zaidi. Alikuwa anatuambia tu kwamba yeye kwa sekunde anaingiza zaidi ya shilingi 7,000 sekunde moja. So can you imagine ndani ya dakika moja Diamond Platnumz anaingiza shilingi ngapi na kwa mwezi analipwa shilingi ngapi? Hapo hujaweka zile shows ambazo alikuwa anazipiga. Speaking of shows, nimeona this weekend bana, I mean siku ya jana Diamond Platnumz ameangusha show kali mno kwa kule CAF, na ni moja kati ya show ambayo imemuingizia mabilioni ya kutulia. So tukirudi kwenye story ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, tusiwalaumu sana hawa wasanii endapo tukaona wako juu, lakini familia zao hatuzijui au zipo kwenye hali ya chini, kwa sababu huwezi ukajua hao wameishi vipi na familia zao. Na mimi kufika hapa basi ninafunga virago vyangu ninaondoka, nikwambie tu thank you for watching. Kesho nayo ni siku tutakutana hapa same time and same place. Mimi naitwa VJ, ulikuwa unaangalia THETREND and bye.